Bernard Njogu amesema kuwa wanaishi na wasiwasi kutokana na tukio hilo la jana usiku.
Jioni kama saa 1, nikiwa nimetulia hapa kwa nyumba pamoja mimi na bibi na watoto wangu wawili, niliona watu wameingia kutoka kwa upande wake, ambayo ni vijana ambayo ni kama goons, wamebeba mashete, mapanga na marungu. Wakaingia kwa geti yangu, wakaanza kupiga geti, 10 wakaanza kupiga geti, 10 wakaanza kubomoa ukuta na 10 wakanielekea kwa nyumba.
Rose Njogu, mkewe Bernard, ameeleza jinsi walivyotoroka na watoto baada ya uvamizi huo kwa kuruka ukuta na kutoroka genge hilo.
So vijana walikokuwa wameingia ni wengi, mzee akafunga kang'ang'ana na mlango, alafu akaniambia mimi niweke ndoo pale nyuma niweze kurukisha watoto upande wa nyuma. Kwa hivyo mimi nikiruka na huko nyuma hata nilipata majeraha huku kwa sababu nilikuwa niko na hizi nguo nilizokuwa nazo, so nikijaribu kuruka nikawa nimeumia majeraha huku na pia huku kwingine.
Familia hiyo inataja uvamizi huo ni kutokana na mzozo wa mpaka ambao wanazozania na jirani yake ambaye wiki 2 zilizopita alimtishia kwa bunduki.
Lakini kila mtu anakaa kama anamuogopa. Hata sasa tunaongea hivyo bado wako huru, anatembea, asani tisia na bunduki, asani tumia ngani, lakini hakuna mtu amemchukulia hatua ama kuniambia nitachukua hatua gani. Kwa hivyo kwa usalama wangu nimebidi hata kama hii sehemu niliinunua kwa usalama wangu na watoto, kwanza nitoke. Unapoona hapa ndio nahama, nihame niende mtaa ambayo naweza pata usalama kwa muda, kwa sababu nayo maisha ya familia na hii imekuwa tofauti.
Hata hivyo, polisi wamethibitisha kumpokonya bunduki hiyo wiki 2 zilizopita na kusema kuwa uchunguzi bado unaendelea. Kwa sasa familia hiyo inataka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo ambao umekuwa kwa muda sasa.
Naomba tu serikali, kwa sababu sisi ni wanyonge na mkono wetu ni mfupi sana, lakini ninaamini serikali yetu ya Kenya kupitia mheshimiwa wetu na hata kupitia rais wetu, jamani, tuliwachagua ili waweze kututetea haki kama hizi. Kwa hivyo mimi ninaomba haki, Mungu tu aweze kutoa njia na aweze.
Haina haja. So solution mimi nimefanya kama mnyonge, kwa sababu sina lingine lolote, na raia wangu wakinja hapa, sitaki mtu yeyote akunja mwage damu ama nisikie mtu amekufa kwa sababu ya hii shamba. Mimi lengo langu nimemwachia kwanza Mungu, nikingoja serikali ichukue mkono wake.
Fredrick K24, Mombasa.